Karibu kwenye Daizo Fursa. Kama hii ni video yako ya kwanza, uko karibu kumaliza mfululizo wa video nne zinazobadili maisha. Tumeongelea mfumo, mindset na skills. Leo tunamalizia na siri ya mwisho ambayo inawatenganisha watu wa kawaida na wale waliopasua mfumo. Personal branding. Kujitangaza kwa heshima, uaminifu na mvuto. Kwa sababu ukiwa na kila kitu, lakini hakuna anayekuamini, hutaweza kuuza hata wazo. HQ, sehemu ya kwanza, brand yako ni nani ulivyo. Watu wengi hudhani brand ni nembo au logo tu, lakini brand yako ni jinsi watu wanavyokukumbuka ukiwa haupo. Ni mtazamo wako, uaminifu wako, lugha yako, mawasiliano yako na picha unayoacha. Unajitangazaje mitandaoni? Je, unatia heshima au unachosha? Je, unatoa thamani au ni kelele tu? Brand yako ni CV isiyoandikwa. Watu wanaona posti zako, maneno yako, bidii yako, na hapo ndipo wanakujua. HQ, sehemu ya pili, hatua tatu za kujenga brand. Kama kijana wa leo unaweza kujijenga kwa hatua hizi tatu rahisi. Moja, jua wewe ni nani. Je, unalenga nini? Skill yako ni ipi? Wewe ni nani kwenye soko la watu? Usijifiche, jipe nafasi. Mbili, tangaza thamani yako. Toa elimu, motivation, ushauri au huduma zako kwa njia ya kweli. Post clips, quotes, ushuhuda au behind the scenes za kazi zako. Jenga uaminifu. Kuwa consistent, usibadilike kama upepo. Hakikisha unatoa kile ulichosema. Usikurupuke kwa likes, jenga thamani ya muda mrefu. Unapokuwa mtu anayeaminika, watu wanakufuata, wanakuamini na baadaye wanakulipa. HQ, sehemu ya tatu, mambo ya kuzuia brand isiharibike. Epuka haya: kutukana au kubeza wengine mitandaoni, kujifanya una mafanikio ya uongo, kuweka content bila mpangilio, kuwa too funny hadi watu wasikuamini. Kumbuka, mtandao hausahau. Posti zako za leo zitakuombea kesho. Jitengeneze leo kwa heshima ya kesho. HQ, hitimisho, mwisho wa mfululizo. Umesikiliza video zote nne? Basi hongera, umeanza safari ya kujibadilisha kweli. Sasa unajua HQ, mfumo haukusaidii, lakini unaweza kujifunza jinsi ya kuuvuka. Mindset ni msingi wa mafanikio. Skills ni silaha yako, na personal branding ndiyo njia ya kujitangaza na kuvutia nafasi. Kama kweli umejifunza, sasa ni wakati wa kuchukua hatua. Subscribe kwa content mpya zinazokuja wiki ijayo za biashara, fedha, mindset na maisha halisi ya kijana wa sasa. Hadi wakati mwingine, jenga jina lako kabla hela isijajaa. Daizo Fursa, tunasuka maisha mbele. Daizo Fursa, tunasuka maisha mbele.